Tena.
Nakataa kuwa vile tena. Muda mwingi nimekuwa chini, nimeamua sasa ni wakati wa kuinuliwa. Sitarudi kuwa vile,
Sitarudi kuwa vile.
Oh, sitarudi kuwa vile,
Sitarudi kuwa vile.
Oh, kwa uwezo wake Roho
Sitarudi kuwa vile.
Mimi nakataa kudharauliwa,
Sitarudi kuwa vile.
Nakataa maisha ya chini,
Sitarudi kuwa vile.
Nakataa maisha ya chini,
Sitarudi kuwa vile.
Kwani Baba amenikumbuka,
Sitarudi kuwa vile.
Oh, Baba amenikumbuka,
Sitarudi kuwa vile.
Mimi ni mbarikiwa,
Sitarudi kuwa vile.
Mimi ni mbarikiwa,
Sitarudi kuwa vile.
Ah, mimi ni mbarikiwa,
Sitarudi kuwa vile.
Huu ni mwaka wa Bwana, amenitendea mengi, nahisi moyoni mwangu Bwana amenikumbuka. Mwaka jana niliteseka, sitarudi pale tena. Huu ni mwaka wa Bwana, amenitendea mengi, nahisi moyoni mwangu Bwana amenikumbuka. Mwaka jana niliteseka, sitarudi pale tena.
Huu ni mwaka mpya tumeuona, shangwe vigelegele kwa Bwana Yesu. Huu ni mwaka wake Bwana Mungu, tumwabudu kwa roho na kweli. Mungu ametupa mwaka huu, huu ni mwaka wa baraka kwetu. Hey, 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 tushangilie. Hey, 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 mwaka mpya. Hey, hey, Mungu Baba utudumishe. Hey, hey, tuhubiri neno lako. Hey, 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 tushangilie. Hey, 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 mwaka mpya. Hey, hey, Mungu Baba utudumishe. Hey, hey, tuhubiri neno lako. Baraka zake Bwana Mungu twazihitaji sana mwaka mpya.
Unastahili asubuhi ya leo kupewa sifa, kuinuliwa, kuabudiwa Bwana. Ni asanti kwa sababu Baba twatambua uwepo wako pamoja nasi, na ninaomba ya kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi ninaponena neno lako Bwana. Naomba ukanitumia kama chombo, na kupitia kwa kinywa changu na neno lako sisi wote tukahudumiwa na wewe kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Thank you, praise and worship. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Nashukuru maana niliweza kujitaja na sasa nataka tunene neno la Bwana. I'm taking my sermon from the book which was read very clearly to us from the book of Isaiah 41 and verse 10. When we say Happy New Year, we are trusting God that it will be a new year. Last year, it will be a happy year. Last year, tuliita mwaka wa double double. Na at the end of the year, tulisema bado ni mwaka wa double double. Kwa sababu ni katika huo mwaka ambako watu wengi sana waliweza kubarikiwa, na hata nasi tumebarikiwa kwa sababu Mungu ametuvukisha mwaka mwingine. Kuona mwaka wa the year 2021, it's a great blessing. And therefore, because we are there, and yesterday night we celebrated the end of last year. Na watu wakaandika mambo mengi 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 concerning last year. But one good thing ni ya kwamba God was with us all through, na kwa hivyo ni vizuri tukaendelea tukimtumainia na kumwamini huyu Mungu. Kwa sababu in his plan he has given us another year, another opportunity to give us another new beginning. Na ninajua kama kawaida ya watu wengi, mwaka ukiisha kuna yale ambayo ni mengi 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 ambayo yalikukumba, ambayo ulipatana nayo, na wakati mwingine unasema nashukuru ya kwamba huo mwaka umeisha, maana haukuwa mzuri kwangu. Nashukuru kwa sababu huo mwaka umeisha, kwa sababu umekuwa mwaka mgumu sana. Nashukuru pia kwa sababu I am looking forward for a better year. We are trusting God that this year will be a better year. And therefore, live this year with a purpose. Kuna mambo mengi pengine haukuweza kufanya last year. Na actually ni kama sisi wote hatukuweza kufanya mambo mengi kwa sababu tunakumbuka hata tulifunga makanisa. Na kwa hivyo kwa historia, kama kuna mambo ambayo yataandikwa, tutaandika sisi kama wachungaji ya kwamba for the first time since we were born, we closed churches last year. Hiyo sio jambo rahisi. Na kwa hivyo hata kwetu sisi wachungaji, mabishop, wa Kristo, hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana. But all the same, tulifunga na tukafungua kwa sababu God has good plans for us. Praise the name of the Lord. And therefore even this year bado tutamtumainia huyo Mungu. Tumekuwa na kuogopa kwingi, hofu imekuwa na watu karibu wote. Sijui hapa kwa sababu kwangu karibu nusu ya watu hawakurudi kanisa kwa sababu ya kuogopa. Na hata ukiwatembelea, sijui kama hapa ilikuwa hivyo. Kwangu walikuwa wameandika kwa geti zao. Mnajua Nakuru hapa sijatembea, kwa hivyo sijui. Kwa hivyo nikipeana mifano mingi ya Nakuru ni kwa sababu I'm a Nakuru person. Kwa parish yangu ungekuta pale kwa gate kama ile iko pale, Hakuna kutembeleana mpaka korona iishe. Kwa hivyo ukikuta hiyo imeandikwa inakuambia nini? That is communication. You cannot even dare kunock. Amekuambia na ameandika vizuri, hakuna kutembeleana. Siku moja nikauliza hata mchungaji, hata wewe, kwa sababu kila mmoja anamuogopa yule mwingine. Anaweza kuwa ako nayo ama mimi niko nayo. Na kwa hivyo ulikuwa mwaka wa kuogopa sana. Kama tunaogopana na Mungu na mtu ambaye tunakaa pamoja, sio inaogofya sana. Yaani you can imagine hata zile salamu tunapenda sana. Kwanza zangu wenye nimehudumia wa upande ule wanajuaga mimi ni wa high five, nazipenda sana. Lakini sasa na high five zangu hakuna mwenye nita high five. Hata rafiki yako, unajua mume wangu amechukua mic, halafu naona anateremsha mask, karibu nimwambie ndushokie we. Kwa sababu kila mahali unaogopa ya kwamba lazima ufunike mdomo. Na kwa hivyo wenye tunaweka mpaka hapa, it will take time muweze kujua mnakaa namna gani. Hata nyinyi na especially niko na glasses lakini ziko kwa gari sikuvaa. Hata kutambua mtu ni nani unless unajua sauti, hutatambua haraka, lakini akiongea utasema hey, that sauti looks familiar. Ndio utaangalia. Yani ni mwaka ambao umekuwa wa changamoto nyingi nyingi nyingi, lakini praise the name of the Lord kwa sababu ameandamana nasi. Na kwa hivyo siku ya leo, my theme is do not be afraid. Hofu zimekuwa, kila mmoja amekuwa anaogopa, lakini siku ya leo nakuambia mpendwa, usiogope. Unajua pia inaweza leta hasara nyingi sana kwa mambo mengi. Na kwa hivyo Isaya alipoangalia wale ambao walikuwa wanahudumia nyakati hizo, aliweza kunena na wao na akawaambia mambo matano ambayo ninataka tuambiane siku ya leo, ili tukiendelea na mwaka, wewe utajua unaendelea na huu mwaka namna gani. Kwa sababu niligundua mambo ambayo tumepitia, hakuna hata mmoja ambaye anaweza kusaidia mwingine, lakini Mungu aishie milele, yeye anaweza. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo namba 1 inasema usiogope, mimi nipo pamoja nawe. Praise the name of the Lord. The year 2021, Mungu anatuambia ya kwamba tusiweze kuogopa, kwa sababu hata mwaka huu yeye ni pamoja na wewe, yeye ni pamoja na mimi. You know, God is not like us. Akisema yeye ni pamoja na sisi, anamaanisha hivyo ya kwamba yeye hataenda safari, yeye hatasinzia, yeye hatalala. Huyu Mungu anasema basi tusiogope, kwa sababu atakuwa pamoja nasi, kwa sababu yeye atatushughulikia kwa hofu zetu zote. Huyu Mungu atatushughulikia. Praise the name of the Lord. Namba 2 anasema usifadhaike. Kwa nini usifadhaike? Wewe unafunika mdomo, huwezi salimia mtu pale, ukifika ni sanitizer, ni maji, ni mambo mingi. Kwa nini basi usifadhaike? Moyo wako utakuwa na shida. Lakini anasema wewe, the year 2021, usifadhaike, mimi ni Mungu wako. Praise the name of the Lord. Waimbaji wameimba, huyu Mungu hatuwezi mfananisha, hatuwezi mlinganisha. Yeye atabaki kuwa Mungu. Mambo mengine yatabadilika, Watu watabadilika, na kweli nilijua tunaweza badilika. Hey, hey. Tunavaa barakoa. Najua mume wangu anaziitaga bakora. Kisikia akikuuliza wewe umevaa bakora, unajua ni hii anasema, he likes making jokes. Na kwa hivyo hatutafadhaika the year 2021 kwa sababu Mungu ni Mungu wetu. Heri wale ambao wanajua Mungu wao, kwa sababu Mungu huyo ataenenda pamoja na wao. Najua watu wakati wa shida, wakati wa changamoto nyingi, watu wanatafuta hata miungu mingine, wanatafuta misaada hata kwingine. But let me tell you, hakuna kwingine isipokuwa kwa Mungu huyu ambaye anatuhakikishia ya kwamba tusiweze kufadhaika, maana yeye ni Mungu wako. Mungu wako ako namna gani? Unajua, inategemea ni Mungu gani unajua. Na hapa vile ambavyo tulivyo, kila mmoja anaweza kuwa ana vile anachukua Mungu wake. Jambo likija, kuna wale ambao wanasimama hapo na wanajua kama wako na Mungu wako sawa, hawatatingizika, maana Mungu atasimama pamoja na wao. Lakini kuna wengine shida kidogo tu ikikuja, mtu anaanza kutetemeka, anaanza wasiwasi, anashindwa, kweli itawezekana? Kweli hapa nitatoboa? Ushawahi ona mtu amegojeka na anaanza kusema kwa heri, ni kana kwamba anaona yeye anaenda, na kwa hivyo wakati atapona ataishi kusema mimi nilikuwa nikiona ninaenda. Imani yake imemfikisha hapo. Lakini kuna watu ambao imani zao zimesimama kiasi ya kwamba hata shida ikija anajua Mungu ambaye amesimama na yeye. Praise the name of the Lord. Wale ambao wametoka mbali wanajua kama Mungu amekushikilia miaka hiyo yote ambayo amekuwa pamoja na wewe, hata sasa muamini kwa miaka ijayo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kama hajawahi shindwa, hata sasa huyu Mungu ambaye ni Mungu wako hatashindwa, hatalemewa, ataenenda pamoja na wewe. Mimi na wewe tunahitaji kutamani kuenenda na huyu Mungu. Mungu ambaye habadiliki, Mungu ambaye habadiliki, Mungu ambaye hatakosa kututembelea siku baada ya siku. Praise the name of the Lord. Number 3, nitakuimarisha. Hiyo na Kiingereza inasema Kiingereza yangu ambayo ni Biblia ambayo ninasoma inasema I will make you strong. Nitakuimarisha. I will make you strong. I am sure last year watu wengi walilemewa na mambo mengi sana, kwa sababu changamoto zikiwa nyingi, hata mioyo yetu inaguzwa, mawazo yetu inaguzwa, miili yetu inakosa nguvu. Lakini huyu Mungu anasema ya kwamba nitakuimarisha. The year 2021, the Lord is promising that he will make us strong. Nani hangetamani kuwa strong? Nani hangetamani mwaka wa the year 2021 uwe better than 2020? The year 2021, God is promising us that it is Him who will make us strong, just because He is our God. Na alianza na kutuambia, do not be afraid, I am with you. God who is promising never to forsake us, never to leave us on our own. That is a God that I am proud to be associated with. Praise the name of the Lord. Number 4 ni ya kwamba anatuhakikishia ya kwamba Nitakusaidia. Najua wakati mwingine tunatafuta misaada. Misaada tumetafuta kama wanadamu, tunatafuta misaada. Unatafuta, unatafuta. Nakumbuka wakati magonjwa yalikuwa yamezidi sana, kuna watu wengi walienda mpaka Loliondo. Badala ya kungoja Mungu awasaidie, walianza kujishughulikia. But me am a witness. Wote ambao walienda kujishughulikia, wote leo hawako. Kwa sababu waliacha Mungu wakaanza kujisaidia wenyewe. Na kuna msemo ambao sijui watu walitoa wapi. Wanasema, na si ajabu pengine hata hapa ni msemo ambao mumezoea kusema, ati Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Sasa na tulifunika midomo, na mimi napendaga kuwa practical. Apart from Wanja na ndugu yake hawajaweka distance, hao nikiwa hawajaweka keep distance. Lakini next time napenda kuuliza watu, geukia tu jirani yako umuulize, umejisaidia mpaka wapi wewe? Mpaka wapi? Mwambie sasa, na kuombea usijaribu kujisaidia. Never try to help yourself, because once you try to help yourself, you will not make it. Na usitumie huu msemo wa kusema Mungu huwa anasaidia mwenye amejisaidia. Ataingilia wapi? Kama ushajisaidia wewe, ati Ngai ateithagia wĩteithĩtie, ũcio ndakoragwo na Ngai, ũcio gwĩ kĩrĩa ategemeaga. Kwa sababu kama ni Mungu, wacha tusimame na Mungu. Kama ni Loliondo, wacha tutegemee Loliondo. Kama ni kwingine, wacha tutegemee kwingine. Lakini Mungu, wacha abaki kuwa Mungu na atushikilie na atusaidie, maana yeye anaweza. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu linasema hivyo namba 4, ya kwamba Mungu anaahidi the year 2021, the Lord God will help us. Actually mimi najisalimisha kwake. Namwambia Mungu mwaka huu wa the year 2021 na kuhitaji Mungu ukaweza kunisaidia, maana mimi na mwenyui wangu hatutaweza. Lakini huyu Mungu kwa sababu ameahidi, tutasimama na hiyo ahadi ya kwamba nitakusaidia. And the last one inasema, I will protect you and save you. Nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Praise the name of the Lord. What a great promise. Ya kwamba the year 2021 nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Mungu wetu ambaye tunamwamini, hakuna wakati anashindwa, hakuna wakati analemewa, hakuna wakati anakosa. Najua napendaga kupeana mfano, tunapenda kuajiri ma watchmen. Hata kwetu ni a gated community na tuko na ma watchman wawili. Lakini wacha nikuambie, ikifika saa 6, saa 7, saa 9 wameng'orota na wamejificha mahali. Na nyinyi na sisi kwa nyumba yetu nasi tumeng'orota vizuri kwa sababu tuna, wacha niwaambie, hata hapa kama uko na watchman, hata wewe jaribu kuamkaga na kuangalia kama ameng'orota kama wewe. Mwenye hang'oroti ni Yesu peke yake. Huyu Mungu ambaye anaahidi ya kwamba atatulinda na kutushika na mkono wake wa ushindi. Hakuna wakati anasinzia, hakuna wakati analala. Na kwa hivyo ni yeye anaahidi mchana wa leo ya kwamba mwaka wa the year 21 atatushika kwa mkono wake ulio hodari na ulio na ushindi. Praise the name of the Lord. Do we have then to fear? Kuna haja ya kuogopa?
By this word of God and his promises, mambo yote yatakuwa sawa. Watu watakuwa wakishindwa, huyu kwani hajui kuna changamoto, kwani huyu hajui mambo haiendelei vizuri. Lakini wewe kwa sababu una huyu ambaye anasema haya mambo matano, na kwamba usiogope, mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Mpendwa, kama uko na huyo, there is no need of you worrying. Kwa sababu the year 2021 iwe na changamoto, ikose changamoto, wewe unajua ni nani unafuata, ni nani amekushika mkono, ni nani atakusaidia. Kumaanisha ya kwamba hautahangaika ukienda kwingine, kwa sababu huyu Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakusaidia. He'll make you strong. Bwana Yesu atusaidie. Praise the name of the Lord. Amen. Sijui nani amekuahidi atakuwa na wewe mwaka wa the year 21. Lakini hata kama ako, wacha awe na babili. Lakini Mungu akaweza kuwa mstari wa kwanza. Ambia huyo ambaye pia anataka kukusaidia, ni vizuri I appreciate. Lakini namba 1 ambaye nitategemea mwaka wa the year 21 ni huyu Mungu ambaye ameniahidi ya kwamba atanipa ushindi the year 2021. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka. Wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Tunajua ya kwamba kila roho ambayo inakuabudu hakuna awezaye kuja kwako ila avutwe na wewe. Na hivyo Mwokozi, tunakushukuru kwa sababu ya mioyo yote ambayo iko kanisani, na tunakuomba ya kwamba ni kwa sababu ni haki ya kwamba sisi tuwe watu wanyenyekevu, watu wanaokupenda, watu wanaokutii, ya kwamba Bwana tutakutii, tutakuheshimu na kukupenda siku zote za maisha yetu. Tunaomba ni kwa sababu ya askofu wetu ambaye huongoza kwenye nchi hii ya Kenya. Tunamwombea kwako ya kwamba utamkumbuka baba askofu. Tunamwombea hata askofu wa dayosisi yetu ya Nakuru, ya kwamba wote watalindwa na wewe, watasaidiwa na wewe. Ni kwa sababu kundi ambalo umewapa wewe ndiwe mchungaji mkuu, nawe ukiwasaidia wataweza kuchunga kondoo walio chini ya malisho yao. Bwana, tunaomba ni kwa sababu hata ya Kano ambayo umempeana kwenye kanisa letu la St. Albans, ya kwamba Bwana yeye amekiri ya kwamba sio rahisi kuongoza ila ni kwa msaada wako, na hata sisi wote hatutaweza ila ni kwa msaada wako. Kwa hivyo pendezo siku ya leo, umtumie Roho wako Mtakatifu, umtumie nguvu, umtumie uweza, umtumie directive zote kutoka kwa mbingu, yale ambayo umekusudia mwaka huu wa 2021 kwenye kanisa hili letu la St. Albans, na wote ambao wataweza kuwafikia Yehova. Tunajua ya kwamba yeye ako katika mwili na damu, lakini wewe Mwenyezi Mungu uliyemuita u katika roho. Kwa hivyo ukamtumie nguvu zako, ukamtumie uwezo wako, ukamtumie Roho Mtakatifu, ili kanisa hili ambalo ataliongoza na hata kanisa la Kiambogo na hata katika archdeaconry hii yote, Bwana Mungu utamwezesha, utamsaidia akatimize yale ambayo mbingu inanena katika jina la Kristo Yesu. Najua ya kwamba ni tamaa ya moyo wake kukupendeza na kutenda mema na haki usoni pako, na kwa sababu hataweza bila ya wewe pamoja na nyumba yake, uwasaidie, uwaongoze, uwatie nguvu hata katika unyonge wao, ili Bwana katika kila hali wakuone na waweze kuabudu jina lako. Bwana, asante ni kwa sababu ya Wewe ni Mungu. Bariki wazee wa kanisa hili, bariki wamama wote, bariki vijana na hata watoto. Bwana, watembelee kila mmoja wao. Makusudi yako uliyo nayo kwa mwaka huu, Bwana, yaweze kutimia katika maisha yao, katika jina la Kristo Yesu. Tunakumbuka wengine ni wadhaifu wa mwili, tunakumbuka wengine hawana fedha, tunakumbuka wengine ambao wanaishi maisha ya kudunishwa. Wacha watembelee kwa utukufu wako, ukakutana na mahitaji yao katika uwezo na mamlaka ulio nayo mbinguni. Tunakushukuru, tunakuabudu na kulihimidi jina lako, na ni katika jina la Kristo Yesu, mwamba na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini.
Mwaka mpya, matumaini mapya, milima mipya ya kupanda, vilele vipya vya kulenga, tumaini jipya la kufikia, tumaini jipya la kufikia. Karibu mwaka mwingine mpya, kwaheri shida zilizopita, uchungu mwingi uliopita, majeraha yaliyopita. Karibu mwaka mwingine mpya, kwaheri shida zilizopita, uchungu mwingi uliopita, majeraha yaliyopita, makosa, dhambi, kutofaulu, masumbuko, makosa, dhambi, kutofaulu, masumbuko. Naomba Bwana utuepushe. Naomba Bwana utuepushe. Makosa, dhambi, kutofaulu, masumbuko, makosa, dhambi, kutofaulu, masumbuko. Naomba Bwana utuepushe. Baba yetu utuepushe. Makosa, dhambi, kutofaulu, masumbuko, makosa, dhambi, kutofaulu, masumbuko, dhambi, kutofaulu, masumbuko. Mwaka mpya, matumaini mapya ambayo yaweza kuleta amani, kuishi vyema na uponyaji maishani mwetu tukitumika, maishani mwetu tukitumika. Karibu mwaka mwingine mpya, kwaheri shida zilizopita, uchungu mwingi uliopita, majeraha yaliyopita.
Dhambi, kutofaulu, masumbuko, makosa. Dhambi, kutofaulu, masumbuko, makosa. Dhambi, kutofaulu, masumbuko.
Enzi uyatawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki Rais wetu Uhuru Kenyatta, naibu wake na wote walio chini ya uongozi wao. Tunaomba ni kwa sababu ya taifa letu lote kwa ujumla na wote wakaao katika nchi hii yetu ya Kenya. Ni kwa sababu unatujua kila mmoja na mahitaji yake, na hakuna kiumbe chochote kilicho hapa duniani ambacho kimekuja bila wewe kuelewa. Tunakuomba uwatembelee wote ambao wako kwenye ngazi zingine za juu katika taifa letu. Tunajua kuna zamu ambayo inaongozwa na madaktari, kuna hata wale ambao ni walimu. Wote tunawaombea, hata wale ambao wako kwenye ngazi za serikali ambao hufanya kotini. Tunawaombea wote ya kwamba mioyo yao utaikusanya kwako ili wafundishe na kuwasaidia njia zako. Wale ambao wamefinyiliwa na roho ya ufisadi, wale ambao wamekuwa na kujipenda hao wenyewe na kusahau kumpenda Mungu na jirani zao, tunaomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu atamiminika juu yao. Bwana, utawabadilisha nia na mawazo yao ili wakuelekee wewe mwenyewe, wakuogope, wakuhofu na wakutii siku zote za maisha yao. Tunaomba ya kwamba Mungu, wale ambao wanafanya katika hospitali, katika idara zote za afya, pia Bwana utawatembelea hivi kwamba watajua ya kwamba kazi wanaoifanya ni yako Mungu. Na hao wote ambao wako juu yao tunaomba utawaguza hivi kwamba wataweza kutimiza maombi ya madaktari na wauguzi wote ambao wanafanya kazi mahali pale. Bwana, tunaomba neema yako itakuwa juu yao na itawasaidia. Tunakumbuka katika kipindi hiki ambacho shule zaelekea kufunguliwa katika nchi hii yetu ya Kenya, tunatuma Roho wako kote ya kwamba Bwana utaendelea kuwaficha watu wako. Bwana, tuliomba ya kwamba kusiwe na hata mmoja wetu atakayepotea, atakayefariki, atakayekufa ni kwa sababu ya COVID-19. Na Bwana tumekuona ukitimiza. Hivyo tunaomba watoto wetu watakaporudi shuleni, hata wote ambao wako kwenye kanisa letu, utazidi kuwakinga, utawaficha, utawasaidia pamoja na walimu wao kwa utukufu wa jina lako. Bwana, tunakushukuru, tunakuhimidi tukijua ya kwamba unaweza na hakuna Mungu mwingine kama wewe, na twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Tunajua ya kwamba kila roho ambayo inakuabudu hakuna awezaye kuja kwako ila avutwe na wewe. Na hivyo Mwokozi, tunakushukuru kwa sababu ya mioyo yote ambayo iko kanisani, na tunakuomba ya kwamba ni kwa sababu ni haki ya kwamba sisi tuwe watu wanyenyekevu, watu wanaokupenda, watu wanaokutii, ya kwamba Bwana tutakutii, tutakuheshimu na kukupenda siku zote za maisha yetu. Tunaomba ni kwa sababu ya askofu wetu ambaye huongoza kwenye nchi hii ya Kenya. Tunamwombea kwako ya kwamba utamkumbuka baba askofu. Tunamwombea hata askofu wa dayosisi yetu ya Nakuru, ya kwamba wote watalindwa na wewe, watasaidiwa na wewe. Ni kwa sababu kundi ambalo umewapa wewe ndiyo mchungaji mkuu, nawe ukiwasaidia wataweza kuchunga kondoo walio chini ya malisho yao. Bwana, tunaomba ni kwa sababu hata ya Kano ambayo umempeana kwenye kanisa letu la St. Albans, ya kwamba Bwana yeye amekiri ya kwamba sio rahisi kuongoza ila ni kwa msaada wako, na hata sisi wote hatutaweza ila ni kwa msaada wako.
Kwa hivyo pendeza siku ya leo, umtumie Roho wako Mtakatifu, umtumie nguvu, umtumie uweza, umtumie directive zote kutoka kwa mbingu, yale ambayo umekusudia mwaka huu wa 2021 kwenye kanisa hili letu la St. Albans, na wote ambao wataweza kuwafikia Yehova. Tunajua ya kwamba yeye ako katika mwili na damu, lakini wewe Mwenyezi Mungu uliyemuita u katika roho. Kwa hivyo ukamtumie nguvu zako, ukamtumie uwezo wako, ukamtumie Roho Mtakatifu, ili kanisa hili ambalo ataliongoza na hata kanisa la Kiambogo na hata katika archdeaconry hii yote, Bwana Mungu utamwezesha, utamsaidia akatimize yale ambayo mbingu inanena katika jina la Kristo Yesu. Najua ya kwamba ni tamaa ya moyo wake kukupendeza na kutenda mema na haki usoni pako, na kwa sababu hataweza bila ya wewe pamoja na nyumba yake, uwasaidie, uwaongoze, uwatie nguvu hata katika unyonge wao, ili Bwana katika kila hali wakuone na waweze kuabudu jina lako. Bwana, asante ni kwa sababu wewe ni Mungu. Bariki wazee wa kanisa hili, bariki wamama wote, bariki vijana na hata watoto. Bwana, watembelee kila mmoja wao, makusudi yako uliyo nayo kwa mwaka huu Bwana yaweze kutimia katika maisha yao katika jina la Kristo Yesu. Tunakumbuka wengine ni wadhaifu wa mwili, tunakumbuka wengine hawana fedha, tunakumbuka wengine ambao wanaishi maisha ya kudunishwa. Wacha watembelee kwa utukufu wako, ukakutana na mahitaji yao katika uwezo na mamlaka ulio nayo mbinguni. Tunakushukuru, tunakuabudu na kulihimidi jina lako, na ni katika jina la Kristo Yesu, mwamba na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini.
Baba, ni asante ni kwa sababu hata umenena nasi. Asante kwa sababu ya yote ambayo tumeweza kuyatenda kwa pamoja. Pokea shukurani zetu Bwana. Na hata sasa tukifumukana Bwana, jambo moja tunaomba ni ya kwamba tusiondoke kwa uso wako, lakini Bwana ikupendeze kuandamana pamoja nasi mwaka huu. Baba, sisi tunajua leo, lakini hatujui masaa hayo mengine na hatujui kesho, lakini twapenda kukushukuru ni kwa sababu wewe unajua na unaelewa, na ndio maana twapenda kujikabidhi mikononi mwako, tukiomba kuongozwa na wewe, tukiomba kulindwa na wewe, tukiomba ya kwamba utatukumbuka na kutuinulia uso wako wa msaada na wa baraka katika jina la Yesu. Vile ambavyo umetuma tukaona siku ya leo, tusaidie kutembea na wewe, tusaidie kuwa na nguvu Bwana, tusaidie tusiogope jambo lolote, kwa sababu umetukumbusha kuhusu ahadi zako. Ebu Bwana, ahadi hizo tukatembea nazo Bwana, zikatusaidia kusimama imara na tukaishi kadri ya mapenzi yako. Ni asante kwa sababu ya wapendwa hawa wote, hata wale ambao hawakuweza kufika siku ya leo, na wainua kwako Bwana, mahara walipo Bwana, ikakupendeza kuwafikia na kuwashughulikia na kuwatenda mema. Na Baba, uwe pamoja nasi kila moja mahara ambapo tutakuwa, neema yako na msaada wako ikawa juu yetu. Na sasa amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwe kwetu sasa na ikaishi nasi daima. Tuseme amen.
Amen.
The Lord God be with you.